Mkono Bwana, nishike mkono Baba, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Baba uniongoze Bwana, uniongoze, uniongoze Bwana, uniongoze. Japo mimi ni wako Bwana, mimi ni wako, mimi ni wako Bwana, mimi ni wako. Nawe unibariki Bwana, unibariki, unibariki Bwana, unibariki.
Kama tumesimama, Wafalme wa Kwanza 11. Wafalme wa Kwanza 11 1 hadi 13.
Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakuinua, ninakutukuza na kupa sifa kwa maana wewe ni Bwana. Ni asante kwa wakati na saa na dakika njema ambao umetuandaa ni kwa ajili ya neno. Baba, tazama wapendwa tayari ni kwa ajili ya kusikiliza neno hili. Baba, wanapolipokea wacha sifa na utukufu wako ukaonekane, kwa maana wewe ni Jehova. Zaidi ya yote hakuna Mungu kama wewe. Tunaishi tayari ni kwa ajili ya neno hili. Kambariki, kamuandae jinsi upendavyo, nitasema ni asante. Ninaposoma Jehova ukanibariki, ukanipe uwepo wa kusoma neno lako, nami nitasema ni asante. Na ni katika pendo la Yesu Kristo nimesoma, naomba na kuamini. Asante Yesu. Kitabu ni Wafalme wa Kwanza mlango wa 11. Nianze kusoma mstari wa kwanza nikiteremka. Maandiko yanasema hivi: Mfalme Sulemani akawapenda wanawe wengi.
Soma mzuri bwana. Wanawe.
Mfalme akawapenda wanawake wengi wageni pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Moabi na wa Amoni na wa Edomi na wa Sidoni na wa Haiti na wa mataifa Bwana aliyowaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu yao. Suleimani akaambatana nao kwa kuwapenda, akawa na wake 700 binti za kifalme na masuria 500, na wakeze wakageuza moyo. Maana ikawa Suleimani alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo wake afate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi baba yake. Kwa kuwa Suleimani akamfuata Ashtoreti mungu mke wa Sidoni na Milkomu chukizo la Waamoni. Suleimani akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, wala hakumfuata Bwana kwa utimilifu kama Daudi baba yake. Suleimani akamjengea Kemoshi chukizo la Wamoabi mahali pa juu katika mlima uliokabili Yerusalemu, na Moleki chukizo la wana wa Amoni. Na kadhalika ndivyo alivyowafanyia wake zake wa nchi za kigeni waliofukiza uvumba, wakawatolea Miungu ya dhabihu. Basi Bwana akamghadhibikia Suleimani kwa sababu moyo wake umegeuka, naye amemwacha Bwana Mungu wa Israeli aliyemtokea mara mbili. Akamwamuru katika habari ya jamaa lilo hilo asifuate miungu mingine, lakini yeye hakuyashika aliyoyaamuru Bwana. Kwa hiyo Bwana akamwambia Suleimani, kwa kuwa umefanya hayo, wala hukuyashika maagano yangu na sheria zangu nilizokuamuru, hakika nitaurarua ufalme usiwe wako, nami nitampa mtumishi wako, walakini katika siku zako sitafanya haya. Kwa ajili ya Daudi baba yako nitaurarua utoke katika mkono wa mwana wako, lakini sitauondoa ufalme wote. Pia nitampa mwana wako kabila moja kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu na kwa ajili ya Yerusalemu niliyouchagua. Bwana abariki andiko.
Amen. Tuseme zote amen. Tuketi. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya andiko hilo. Harusi umefanya vizuri, utasoma chapter 6 verse 17, I mean verse 11 and 12. Chapter 6. Chapter 6. Mlango wa 6 mstari wa 11 na 12 ya Wafalme ambayo tutakuwa nasoma. Amen.
First Kings chapter 6 verse
11 and 12.
11 and 12. Neno linasema hivi: Neno la Bwana likamjia Sulemani kusema, katika habari ya nyumba hii ninayoijenga, kama ukienda katika sheria zangu na kuzifanya hukumu zangu na kuzishika amri zangu zote na kwenda katika hizo, ndipo nitakapolithibitisha neno langu kwako nililomwambia Daudi baba yako.
Nisalamie sasa na upendo wa Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Salamia mwenzako, mwambie karibu sana katika ujumbe wa siku ya leo.
Karibu sana katika ujumbe wa leo.
Amen, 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 amen.
Amen.
Kidogo niseme ya kwamba mtumishi wa Mungu ambaye amenena nasi katika Yohana Mtakatifu ametufundisha jambo moja ambalo limekuwa linaunganisha ujumbe wangu wa siku ya leo. Na wakati ameguzia, wakati amekuja sana, akasema ya kwamba Yesu alipofika kwa wapendwa hao wawili, wadada wawili, aliwauliza swali, mlimweka wapi? Nao wakawa na jibu ambayo iko katika ujumbe wangu ya kwamba mwalimu, yeye ananuka, ameoza. Wakati anasema, wakati wanamwambia Yesu ya kwamba ananuka, Yesu hakujali ile uvundo walikuwa wakisema. Yeye aliendelea kukaza, akasema, niliwaambia, niliwauliza mmemweka wapi?
Mm.
So mtu wa Mungu amekuwa akizungumza akisema ya kwamba haijalishi ile uvundo ambao uko kwako, lakini inajalisha ile uhusiano ulio nao pamoja na Yesu Kristo.
Yes. Mm. Mm. Yes. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema Bwana asifiwe. Hiyo imekuwa jambo la uzito sana katika ujumbe wa asubuhi ya leo.
Yes.
Maana wakati ambapo wanadamu wanaona wewe unanuka, wakati wanadamu wanaona wewe haufai, yaani inamaanisha kwamba wakati mwingine Wakristo tunawekwa katika viwango vingine, tunatengwa katika njia ambazo watu wanaona tumewezwa.
Yes.
Lakini wapendwa, wakati ambapo unawekwa hapo, hiyo ndiyo mwanzo wa Mungu kwa Mkristo. Jamii, nazungumza na mtu, nasema ya kwamba kwa Mkristo yoyote ambaye anamwamini Mungu, ambaye anampenda Mungu, ambaye anamtumainia Mungu, mahali ambapo unawekwa na wanadamu, hapo mahali umewekwa, wanadamu wanasema amekumalizia hapo, hapo ndiyo mwanzo wa Mwenyezi Mungu.
Yes. Yes. Uh-huh. Yes. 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 Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Sijui kama mnaelewa. Yaani nasema ya kwamba mahali umewekwa na wanadamu kwa sababu ya wameona ni mateso, wameona ni mahali wamekufinyilia, hapo ndiyo mwanzo wa Mungu.
Yes. Uh-huh.
Hiyo imenipendeza. Biblia ilisema ya kwamba wakati ambapo walikuwa wanamtafuta Yesu, yeye alikuwa katika shughuli zake.
Yes. Uh-huh.
Si ya kwamba hakujua Lazaro amekufa, hapana, alijua, lakini kwanza akajipa shughuli.
Uh-huh. Yes.
Hii inamaanisha ya kwamba wakati mwingine Mungu anafanya kazi na mipangilio zake, sio mipangilio za mwanadamu.
Uh-huh. Hallelujah. Yes.
Hapana, wewe unaweza panga zako umalize, unapomaliza ndio Mungu anaanza zake.
Mm. Mm. Uh-huh.
So wale walipanga wakasema, kama Yesu angekuwa hapa, na ni kwa sababu ni rafiki wa Lazaro, Lazaro hangekufa, lakini kwa sababu hayuko, wacha tuendelee na mipango.
Uh. Oh. Uh-huh. Uh-huh. Yes. Uh-huh.
Wakaendelea na mipango, wakaenda wakachimba kaburi, wakamuweka ndani.
Uh. Uh-huh. Uh-huh.
Mipango za wanadamu, wakawekelea mawe, mipango za wanadamu.
Oh. Uh-huh. Wanadamu.
Walipomaliza wakaenda kuomboleza.
Uh-huh. Yes.
Neno la Mungu linasema watu walikuwa wakienda kwa kina nyumba ya Lazaro wakiomboleza.
Uh-huh. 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 Yes.
Katika hali ya kuomboleza walikuwa wakimtaja Yesu, kama Yesu angekuja, kama Yesu angekuwa hapa, mtoto yetu angekufa.
Uh. Oh. Uh-huh. Uh-huh. Angekufa.
Lakini kwa sababu hakukuwa, yeye amezika, wakawa wamemalizana na yeye.
Uh-huh. Yes.
Hiyo ni mipango ya wanadamu.
Uh-huh. Yes.
Yesu akaonekana. Alipoonekana, mipango za wanadamu zikabadilishwa.
Oh, hallelujah. Yes.
Wapendwa, wanadamu mipango zake Mungu anaweza badilisha.
Oh. Yes. Anaweza.
Unasema ya kwamba
Yes. Mm. Hallelujah.
mwisho wa Mkristo.
Yes.
Sikia, Biblia inasema katika mlango wa 6
Yes.
ya Wafalme wa Kwanza, mtu ambaye aliitwa Suleimani, mnajua alikuwa ni mtoto wake Daudi.
Mm. Yes. Daudi.
Daudi hakujengea Mungu hekalu, lakini katika mlango wa 6 Biblia imemkubali.
Yes.
Sasa Suleimani anajenga hekalu la Bwana.
Uh-huh. Yes.
Suleimani anapojenga hekalu, mtu wa Mungu anazungumza na wewe.
Uh-huh. Mm.
Unaposoma mlango wa 6 utapata Suleimani amejenga nyumba ya Bwana.
Yes. Uh. Uh.
Katika vyombo vyote ameweka dhahabu, ametengeneza vizuri, nyumba ya Bwana ikawa sawa.
Uh. Yes. Uh-huh.
Biblia inasema katika mstari wa 11 na mstari wa 12, Mungu akazungumza na yeye akamwambia, ukiweka ahadi yangu, ukiweka ahadi yangu, gusa mwenzako, mwambie kwamba ukiweka ahadi ya Mungu.
Yes. Hey. Yes. Yes. Uh-huh. Uh-huh. Mm. Ukiweka ahadi ya Mungu.
Biblia inasema ya kwamba akamwambia, wewe ukiweka ahadi yangu, watoto wa Israeli mimi sitawawacha.
Yes. Yes.
Watu wa Mungu, nazungumza na wewe.
Oh. Yes.
Kumbe tumevunja ahadi. Mungu ametuacha kwa sababu tumevunja ahadi.
Mm. Right. Right.
Yale ambayo tuliahidiana, yale tuliongea na Bwana, mengine tumewacha.
Yes. Oh. Yes.
Lakini wakati wa leo Bwana amezungumza na wewe ya kwamba tunarekebisha mwaka huu wa 2022, tunakumbuka ahadi ambayo tuliweka na Jehova.
Yes. Hallelujah. Yes. Uh-huh. Yes. Oh. Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mm-hmm.
Anasema, the Lord said to Solomon, if you obey my commands and do what I say, I will keep the promise I made to you, I mean to your father David.
Yes. Mm. Yes. Mm. Yes. Yes. Mm.
I will live among my people Israel. Wow.
Mm-hmm.
Anasema ya kwamba kama utaweka hiyo promise ambayo niliweka na baba yako ambaye ni Daudi, sasa mimi nitaishi pamoja na watoto wangu wana wa Israeli.
Yes. Uh-huh. Yes.
Mtu wa Mungu, nazungumza na wewe, ninasema ya kwamba kuna wakati ambapo Mungu anazungumza nasi, anatuambia maneno mazuri, lakini sisi tunawacha, tunayasahau.
Uh-huh. Uh-huh. Yes. Yes. Oh. Oh. Right.
Kuna ahadi ambayo Jehova aliweka na wababa zetu na wababu zetu, lakini sisi tumesahau.
Yes. Uh-huh. Yes. Oh.
Mtu wa Mungu anazungumza na wewe, nasema ya kwamba hiyo neema ambayo unatembelea.
Mm. Yes. Uh. Uh-huh. Mm-hmm.
And by the way, kuna watu wengine wanatembelea kwa neema za wazazi wao,
Mm. Uh-huh.
wanatembelea kwa neema hiyo, si yako, maana wewe si mzuri,
Right. Mm.
wewe una mambo mengi ambayo unayafanya, lakini kwa sababu ya neema ya wazazi ndio inafanya bado unaendelea.
Mm.
Mungu anamkumbusha Suleimani, anamwambia ya kwamba kama utaweka ile ahadi tuliweka na baba yako Daudi, sasa mimi nitakaa, nitatembea, nitaishi pamoja na watoto wangu wana wa Israeli.
Yeah. Yes. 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 Oh. Yes.
Pigia Yesu makofi, ni mwema.
Hallelujah. Mm. Mm-hmm.
Hiyo imenifurahisha.
Mm.
Nao tunakuja katika mstari mlango wa 11, mahali ambapo Biblia inasema Suleimani sasa akawapenda.
Mm.
Kwanza anasema akawapenda wake zake.
Yes.
Unajua Suleimani 700 wives. Wanaitwa wife kweli? Kumbe mnajua. Hawa walikuwa katika nyumba za kifalme.
Yeah.
Wote alikuwa katika nyumba za kifalme, maana yeye alikuwa mfalme. Hawa wengine tena tunaona sasa Mungu aliwaahidi jambo moja, akawaambia ya kwamba ninawatoa katika nchi ya Misri, mahali ambapo mmekuwa katika utumwa, na sasa mnaenda katika nchi ya ahadi, mahali ambapo mtaenda, msioe wanawake wa pande hiyo, msibebe vitu ama miungu zingine. Hiyo ndiyo ahadi ambaye Mungu aliweka na Daudi.
Yeah.
Suleimani sasa amekuja, Biblia inasema ya kwamba akaanza kuwapenda wanawake, kuharibu sana, akawapenda wanawake, wanawake wa kigeni, kuharibu sana, wakabeba miungu zao, wakaja pamoja nao, wakasahau Mungu wa ukweli, wakasahau Mungu ambaye Daudi waliomba, wakasahau Mungu Abrahamu waliomba, wakasahau Mungu akina Isaka waliomba, wakaja na miungu zao.
Yes. Uh-huh. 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 Yes. Uh-huh. Yes. Oh. Yes. Uh-huh. Yes. Yes. Mm-hmm.
Hey, hebu sikia. Hii inafanya natetemeka. Wakati mwingine unaweza pata mtu ambaye hata kama ni pastor, unaweza pata mtu ambaye mtu huyu ni Mkristo, mtu ambaye anahudumu hata ndani ya nyumba ya Bwana, mtu ambaye anahudumu hata katika jukwaa, mtu ambaye anahudumu hata ndani ya nyumba ya Bwana, katika kazi zote za nyumba ya Bwana.
Yes. Mm. Yes. Yes.
Lakini shetani anamhubiria litemo limwiba sila kale limbola ndi kali Suleimani yale sana wakaja vingi.
Mm. Mm. Mm.
Suleimani alikuwa na wanawake wengi na Mungu alimpenda.
Mm. Yeah.
Hiyo ni shetani anahubiri, huyo sio Mungu.
Yes. Uh-huh.
Leo nataka nipeane ruhusa kwa mtu yoyote ndani ya nyumba ya Bwana ambaye anaweza kuoa wanawake 700, yeye aoe.
Uh-huh. Uh-huh.
Yule ambaye anaweza kuenda kwa wanaume hata 700, yeye aende.
Yeah. Uh-huh.
Lakini mkumbushe jambo moja, Biblia inasema ya kwamba baada ya Suleimani kuwa mzee, neno la Mungu linasema wale wanawake wakaanza kujionyesha, Miungu zao kuanza kusumbua mtu ambaye aliitwa Suleimani, mtu wa Mungu ambaye alitegemea Jehova, mtu wa Mungu ambaye alisimama mbele za Bwana, mtu wa Mungu ambaye alimtumainia Mungu katika kila hali.
Yes. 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 Eh. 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 Yes. Yes. Eh. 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 Eh.
Biblia inasema akamwacha Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya wanawake.
Mm.
Hebu sikia, unapoanza kumbuka kuna mwisho, na pale mwisho kumbuka utapata zawadi ya aina gani.
Yes. Oh yes.
Yes.
Yesu asifiwe.
Amen. Mm.
Nimehubiriwa mara tatu Kibera hii, watu wakiniambia, ndugu Bruce, ya kwamba kuna sehemu fulani ambazo kwa mwili wa mwanadamu haiokoki.
Mm-hmm. Mm. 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 Mm-hmm.
Mara tatu Kibera hii, naamini hamkusikia. Nimeambiwa ya kwamba kwa mwili wa mwanadamu
Yes. Oh yes.
Mm.
hadi kuna sehemu nyingine ambayo haiokoki.
Uh-huh.
Mnyimwaje bwana?
Hey.
Nimewambia shindwa katika jina la Yesu. Wakati damu ya Yesu inaingia ndani ya mwanadamu, hakuna mzizi ambaye haipeleki damu ya Yesu.
Yes. Uh-huh.
Wakati damu ya Yesu inakuosha, Biblia inasema damu ya Yesu inaosha, hakuna mahali ambapo itawacha uchafu.
Hallelujah. Yes. Uh-huh. Eh. Mm.
Kwa hivyo kama kuna mtu ambaye sehemu fulani hajaokoka, leo nakuombea katika jina la Yesu, hiyo sehemu ipokee uponyaji, wokovu katika jina la Yesu.
Uh-huh. Eh. Amen. Jina la Yesu Kristo. Mm.
Amina.
Hey. Suleimani, Biblia inasema akawapenda wanawake.
Mm.
Baada ya kuwapenda, yeye hakujua siri, hakujua kwamba anakuja na miungu zingine. Unajua kuna vitu zingine zinaweza kutoa kwa Mungu, zinaweza kunyang'anya baraka zako. Huwa anajiuliza maswali, wakati mwingine anakosa majibu. Unajua, heri mtu aseme nzinda akawaza karobe na karani, nimewaona mbali, nimewaona. Heri mtu aseme hiyo, na nyinyi wenyewe mnajua Mungu ni mwema,
Yes.
Hallelujah.
kwa sababu kama unaongea kwangu leo, mahali ulitoka kuna wale wanaongea kwako.
Mm-hmm. Uh-huh. Hallelujah.
Nishike mkono
Leo mimi wako Bwana.
mimi ni wako Bwana, mimi ni wako.
Uniongoze Bwana.
Uniongoze, uniongoze Bwana.
Twainua mikono zetu na macho zetu mbele zako, wewe ni Mungu. Tumenena neno lako kwa madhabahu. Baba wa majeshi, tunaomba wewe ambao umeleta neno hili na sababu. Kuanzia kwangu pasta, limekuwa la baraka kwangu, limekuwa la baraka kwa viongozi na hata kwa washirika. Baba wa majeshi, naomba neema yako Bwana ikaweze kututosha. Wakati mwingine Bwana tunakosa kutii hadi ambaye hata wazazi wetu ambao walikuwa watangulizi wetu wa kiroho waliweza kuweka hata ndani ya kanisa lako Bwana, imefanya mpaka hata nguvu za roho zinapotea ndani ya kanisa la Mungu. Hii ndio sababu Bwana nakumbuka siku ya leo neno ambaye Mungu anazungumza na Suleimani. Baba, naomba wakati wa leo Bwana ukabariki kanisa lako, Bwana ukatende makubwa ndani ya kanisa lako. Kama kuna mmoja ambaye alikuwa ameenda kinyume, Baba, naomba msamaha mbele zako.
Jehova, kupitia kwa neno hili tunaomba uponyaji. Kupitia kwa neno hili tunaomba wokovu. Kupitia kwa neno hili Jehova tunaomba kuinuliwa. Asante Bwana, maana umetenda. Jina la Baba litukuzwe. Kuna watoto ambao Bwana walikuwa wagonjwa wamekuja nyumbani mwako. Leo nataka niwaombee katika jina la Yesu. Suleimani anapojenga hekalu, Baba anasema la kwamba yote ambaye ataingia ndani akiwa na mahitaji, akiwa na shida, akiondoka ndani, hataondoka kama ameponywa, hataondoka kama ameinuliwa. Hii ndio sababu nakumbuka Jehova, hekalu la Kambi Muru Jehova, ambalo lilijengwa na watangulizi wetu, wa baba wetu wa kiroho ambao walijenga hekalu hili Bwana. Kuna ahadi ambao waliweka Jehova, na baadhi ya ahadi hizo Jehova ni kwamba wale ambao wataingia ndani wakiwa wagonjwa Bwana wapokee uponyaji. Hii ndio sababu siku ya leo natangaza uponyaji, natangaza uponyaji, natangaza uponyaji. Hila za nguvu za shetani ambazo zinafunga watoto wa Mungu wasitembee, miguu zinauma, migongo zinauma, tumbo inauma, vifua vinauma, vichwa vinauma, homa zimezidi. Baba, nataka nitangaze pneumonia ambayo inakuja, typhoid inakuja. Baba, nataka nitangaze hata kansa inakuja. Baba, ninatangaza hata HIV. Baba, ninatangaza magonjwa ya sukari. Baba, ninatangaza magonjwa yoyote ambayo yanaweza kuwa Bwana nakumba watoto wa Mungu, ninakataa leo, ninakemea leo, ninaharibu leo, ninakemea leo, ninavunja leo, ninachoma leo, ninayachoma. Choma, nisaidie kuchoma, mwambie Mungu achome. Choma, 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 choma magonjwa, choma magonjwa, choma taifa, choma mahoma, choma migongo, choma, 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 choma yote, choma yote, choma yote, kwa watoto wetu, kwa wake wetu, kwa waume zetu, kwa mandugu zetu, kwa wazazi wetu. Choma, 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 katika jina la Yesu Kristo. Baba, mapepo ambaye yamefunga kazi za wapendwa, wajitoka katafuta kazi hawapati kazi tena. Imefika mwezi wa pili, Jehova hujafungua njia. Hizo ni njia za mapepo. Ninakataa mapepo ya kufunga njia ya kikazi. Baba, ninachoma haya mapepo, kama ilitoka nyumbani, kama ilitoka kwa jamii, watu ambao kufanya kazi walikuwa wakiwa masikini,